Chitab Kalenjin tesetai tetutietab hashtag nenetesetai ko kakimwaun eng tai ko eng betutab rani kemite ak wasanii ak ketindoi kora producer, inendet ko producer Matrixx nebo Empire Studio, miten eng olin bo Uasin Gishu eng taonitab Eldoret. Angen ale wasanii wengi wanamtambua sana producer Matrixx, ako changindab wasanii chekokocher tienwogik chekokoek hit kabisa kocham kobendi studio notok bo Empire Studio nemite eng Uasin Gishu County, Eldoret Town. So tebutiet age tugul neitindoi eng betutab rani eng producer notok Matrixx ko ameche kityo iwe eng page nenyo nebo Nenetesetai kindotok tebutieng'ung asikemuch ketebe inendet. Kora tesetai abwatun ale tesetai kobeljingei biik rabisiek eng urerietab box, imuchi ibeljigei up to 300,000 Kenya shillings. Kit neiyoe sibeljigei rabisiechu ko simple, ichile kityo *883# konin five boxes. Boxes ichu tugul mut kotindoi rabisiek, kobate angen ale box number 5 komite bonus guarantee chebo 50,000, lakini lazima iureren five times. So ichile *883# ak ilewen box number 5 five times. Any other box ko imuchi ibeljigei from 100 shillings up to 300,000 Kenya shillings. Kora good thing akobo urerietab box ko it's very instant. The moment kityo kakolechin "Congratulations, you have received this amount," within 5 to 10 seconds instantly inyoru rabisiekuk eng M-Pesa. So testai ichil kityo *883# ak ilewen your lucky box. Agere mite Matthew Kirwa kakobelchigei 50,000, mite Amos Kiplimo kakobelchigei 50,000, Ambrose Tirop kakobelchigei 50,000, Chris Bett kakobelchigei 50,000, Christabel Cheptoo kakobelchigei 50,000, Jacqueline Chelimo kakobelchigei 50,000, mite Melvin Yatich kakobelchigei 50,000, ako mite kora Dorcas Chepkering kakobelchigei 50,000. Chotok alak among the people chetesetai kobeljingei rabisiek eng urerietab box. It's so simple. Ichile kityo *883# ak ilewen your lucky box. Box number 5 komite bonus guarantee chebo 50K, lakini lazima iureren five times sibeljigei rabisiek. So kakoit studio already producer, tebutik tugul, kama wewe ni msanii unataka kutoa ngoma nini nini, maswali zote oyaku eng producer Matrixx asiketebe inendet ketesetai. So producer Matrixx, karibu studio.
Thank you, thank you.
Yes, sasa tuambie tu briefly about vile ulianza production house yako, because najua iko Eldoret na una specialize sana kuproduce ngoma aina gani?
Okay.
Na ujiintroduce kwanza na usalimie Wakale. Si unajua kusalimiana kwa Kikale?
Yeah, najua kusalimiana kwa Kikale.
Yeah.
Wanasema yomune.
Yes.
Yeah.
Achamegei.
So, yomune biikab kutit. Ama nimekosea?
Very correct.
Okay, my name is Producer Matrixx. Official name ni Matrixx Kibet. So ni kijana amezaliwa kutoka Elgeyo Marakwet, mahali inaitwa Kapcherop. So nimeanza hii talent yangu imekuwa around 3 years ago.
Oh, wow.
Yeah.
Na unang'ara hivi.
Yeah, 3 years ago actually ndio nilianza professional music. That is, nilianzia Kapenguria, West Pokot. Huko ndio niliingia, at least nikaanza ku nurture some talents zenye zilikuwa zimepotea kidogo. So then I think late 2023 is when I joined the city. Imekuwa juzi, city inaitwa Eldoret. Hapo ndio nimeingia. At least hapo ndio nimeanza tena kuendeleza ile talent yenye nilikuwa nimeanza ku nurture.
So nini ilikufanya uka move maybe from West Pokot to Eldoret?
Nikiwa West Pokot, nilikuwa na wasanii wanatoka kutoka Bomet, wanatoka Nakuru.
Wanakuja all the way?
Wanakuja mpaka West Pokot. Nilikuwa na wasanii pia wanatoka, you know, Kabarnet. Wakaniambia at least ungetufavor ukuje central place. At least msanii mwenye anatoka Kericho ama Bomet, mwenye anatoka Baringo, mwenye anatoka pia the same same West Pokot anaweza kuja in a central place. Yeah, ndio maana nikaamua kumove. Kuja.
Okay. So umesema it's been 3 years since uanze hii biashara yako ya production. Like before ukuwe producer ama ufungue hiyo production house, ulikuwa unafanya nini?
I was just a normal pianist. Pianist wa kanisa tu. Na nilikuwa na basics za computer. Wakati nilitoka high school, nilikuwa fiti kwa computer. Actually, nilifanya computer nikiwa high school. Yeah.
So msanii mgani ndiye alikufanya kabisa watu wakajua Kuna producer anaitwa Producer Matrixx. I remember first time nikihost Tsunami. Tsunami ndiye alinipeanga story, akaniambia kuna producer pale West Pokot aliniambianga niache kuimba nyimbo za Kiswahili za Bongo, niimbe za Kikale. Like mpaka wa leo yeye hukukumbuka, anajua like kama haingekuwa wewe umadvise a shift, probably hangekuwa penye ako saizi. Sasa msanii mgani ndio una feel like alikufanya watu wakajua kuna producer anaitwa Producer Matrixx na wasanii wakaanza kukuja?
Okay, msanii mwenye alinifanya nikajulikana actually naweza sema ni Pokot Boy. My first project yenye ilifanya vizuri ilikuwa ni hii song inaitwa You're So Beautiful.
Beautiful Baby.
Yeah.
Wow.
That was my first project, at least ilifanya vizuri. Kuna wasanii wakubwa wakubwa at least wali identify niko na touch fulani yenye si ya kawaida. So huyo ndio msanii mwenye alifanya at least nikajulikana. Yeah.
Wow, so chitab Kalenjin eng studio ko kaiker ak kaikasigei ko eng betutab rani kemite ak Producer Matrixx, inendet ko based eng olin bo Eldoret Town. Ngot ko i msanii imeche kecherun tiendo, mara imeche ilearnan one two about production kora, komite Producer Matrixx pale Eldoret, ako imuch ivisiten anan ngitinye tebutiet age tugul eng inendet, ameche indaiwech kityo eng Facebook page nebo Ne Netesetai asiketebe inendet ketesetai. Atesetai kora abwatun ale tesetai kobelchingei biik rabisiek. Ingen kele kimite kasarta nebo end month. Saa hizi kora kemite kasarta nebo igorwek cheterter, watu wanataka pesa. Ak atindoi pesa eng studio chokoitoi ako easy money. Nene yeisibelchigei rabisiechu, ichile kityo *883#, konin five boxes. Boxes ichu tugul mut kotindoi rabisiek, lakini tiegei boxit nekelewen. Kit ana sure ko box number 5 kotindoi bonus guarantee chebo 50,000. Lakini sibelchigei this bonus guarantee ko lazima iureren five times. So ichile *883# ak ilewen box number 5 five times. Any other box ko imuch ibelchigei from 100 shillings up to 300,000 Kenya shillings. So testai iureren urerietab box sitestai ibelchigei rabisiek. Good thing kora akobo urerietab box ko it's very instant. Within 5 to 10 seconds tai kakolechin congratulations, kaibelchigei rabisiek. Ko instantly inyoru rabisiekuk eng M-Pesa. So Roba, nataka nisome maswali za watu because naona ma questions za watu ni mingi. Aya, kuna Martha anasema msalimie sana Producer Matrixx na mwambie napenda sana style yake, it's very unique. So wasanii wagani ameweza kuwaproducia ma songs na anajiona ako wapi saizi in terms of production?
Okay, like nikiwa kama producer wa nini Kalenjin music, nimefanyia almost karibu kila mtu. You know, nimework na Ofia Tsunami, we have got Pokot Boy, nimefanya kazi na Kipsang, nimefanya kazi na Sam Kista, nimefanya kazi na kina Yoyo Singh.
Wow.
Yeah.
Hata hiyo latest ya Yoyo Singh wewe ndio ulitoa?
No, nilifanya, ilikuwa collabo na Damian. Damian Sanya, early 2023. Yeah.
So umework na wasanii wakubwa.
Nimefanya kazi na wasanii wakubwa. Not only kwa Kalenjin land, lakini kwa hata mainstream nimefanya kazi na wasanii wakubwa sana.
Oh, wow.
Yeah.
So kama wasanii kama nani mainstream?
Mainstream tukiongelea kwa gospel, nimefanya kazi na Alfani.
Wow.
Alfani Kenya. Nimefanya kazi na kuna msanii nimesahau jina kidogo, lakini msanii mkubwa sana anatoka Nakuru. Mwenye aliimba Usijali, mambo yatakuwa sawa.
Oh, yeah.
Nimesahau tu jina kidogo, lakini nimefanya kazi na yeye.
Yeah. So, Producer Matrixx, nini, like, ukiangalia venye style yako, maybe ni nini unatumia unique yenye inafanya mpaka yani wasanii wakikuja kwako ngoma zao zinatoka? What is the secret yenye wewe unatumia kama Producer Matrixx, yenye ile msanii anakuwatch saizi anajua nikienda kwa Matrixx najua kuna venye atani guide na najua kuna vile ngoma yangu inaweza penya?
Yeah. So, wakati nilianza production, nilitaka kufanya kitu unique. Apart from those producers wenye tumekuwa nao kwa game, at least nimekuwa nikifanya kitu inaitwa blending. Nachukua idea kutoka kwa Afropop, nachukua idea kutoka kwa Bongo, kwa Mugithi. Then nikishapata msanii naangalia kwamba nikijoin hii na hii na hii ni nini itatoka. So that's why utaangalia ngoma zangu mingi utaona inakuwa na taste ya Bongo, taste ya Afro, taste ya mapiano. That is it. Sasa ile muziki ikitoka kwa market inakuwa tofauti na inaweza chezwa kila mahali.
Like sasa maybe msanii amekuja na ngoma yake. Wewe unajuaje utachukua hii beats itaendana na hii nyimbo? Like unamguidingi msanii ama tu msanii akikuja, ama wasanii wako wako na style moja of music?
No. Wasanii wangu hawana style of music moja. Wakati msanii anakuja studio, nitasikiza ile progression amenipatia. Nikianza kuunda beat, nitamuuliza kwanza, una feel hii kitu imefanya aje? Then yeye pia ataniambia nilikuwa nataka Ikae hivi, at least ikuje kitu kama hii. So tukijoin zile ideas pamoja, at least mambo inakuwa sawa.
Oh, wow.
Ndio tuna come up na something good.
Yeah. Master Plan Star, msalimie sana producer Matrixx. I love his production, ako sawa sana. Mrasta Wire, keep it up, producer Matrixx, uko tu sawa. Abraham Kipton, all the way from Kimoning areas, Uasin Gishu County, kale watching you guys, msalimie sana producer Matrixx. Mtu akitaka kufunzwa kukuwa producer, is it possible unaweza saidia mtu kama huyo na unapatikana wapi?
Nina offer courses pia za production. Kama unataka kulearn guitar, unataka kulearn piano, unataka kulearn production. Niko available na niko Eldoret Town.
Yeah. So probably maybe your contacts for those wenye maybe, unajua saizi anajua wasanii wengi sana wanakuwatch na wangependa labda maybe ku have your contacts, wakuje pia wasaidie in terms of production. Maybe you can share your contacts pia.
Yeah, my number is 0795846779.
07?
95 84, 0795846779.
Oh, wow.
Yeah.
Inaleta jina gani?
Inaleta Matrixx Kibet.
Unajua watu wanaweza amua kukununulia chai leo Kibet. Uende ukifurahia huko njiani. Haya, kuna msanii kutoka Tuyabei, congratulations to you, producer Matrixx. From Tuyabei, Chesumei, Nandi County, kale one day, one time nitakuja kwa studio yako. Naona kazi yako ni poa sana. Kiplado, me simple guy with big tunes. Keep going, man.
Thank you, thank you.
Caroline Chepkurui, msalimie sana producer Matrixx. For example, mimi ni upcoming artist na ningependa guidance in terms of kuscript ngoma. Huwa pia unasaidia ama msanii tu anajipanga na lyrics zake?
Ukikuja studio, maybe kama lyrics yako haijajipanga vizuri, progression yako maybe inasumbua, lazima tukuelekeze, tukuambie this is the right way. Yeah.
So lazima unasaidianga pia msanii kumwelekeza.
Yeah. Sasa kama amekuja na progression yenye tunaona yenyewe, akiimba hivi, kuna vile inasumbua, lakini akiimba hivi itatoka something good. Hiyo lazima tukusaidie.
Oh, wow.
Yeah.
Fristoval, msalimie sana producer Matrixx. By the way, hey, can I afford your production house yako ama it's expensive kutoa ngoma? 'Cause yo, ngoma zako though nazipenda sana but naogopa kukuja studio.
No, I'm affordable. I'm very affordable. Bei tu ya kawaida, bei ya wasanii tu normal. I'm very affordable. Achukue tu namba, ani-inbox, tuongee kuhusu bei.
Okay. Japhet Chirchir, msalimie sana producer Matrixx na mwambie good work, napenda sana ngoma za wasanii amewatoa. Delvis kale, producer Matrixx ameshikilia sana wasanii kutoka West Pokot. It's because of him ndio wamejulikana sana South Rift na North Rift. Ni ukweli?
Yeah.
Aje?
Unajua wakati msanii anakuja kwa studio, kuna vile anaweza kosa kuelewa vile anafaa kupresent hiyo music. Anaweza toa muziki yenye ni region yake peke yake inapenda. But according to me, at least nasaidia msanii. Kila mtu anaweza sikiza hiyo muziki. Msee wa North Rift, msee wa South Rift, mtu wa Nairobi, mtu wa wapi, Mkamba anaweza sikiza ile muziki na bado itampendeza. Yeah.
Wow, so chitab Kalenjin eng studio eng betutab rani kemite ak producer Matrixx nebo Empire Studios, mite olin bo Eldoret. Tebutiet age tugul neitindoi eng inendet ameche inde kityo eng Facebook page asikemuch ketebe inendet. Kora abwatun ale kitesetai kekoitoi rabisiek eng mashabiki chechoket, imuchi iomokan up to 300,000 Kenya shillings. Kingen kele kimite kasarta nebo festive season, saizi sherehe mbalimbali ziko mingi, ako chitugul komokchingei rabisiek. So, akoitoi rabisiek up to 300,000 Kenya shillings eng urerietab box. Kit ne sibelchigei rabisiechu, ichile kityo *883#, konin five boxes. Boxes ichu tugul mut kotindoi rabisiek, lakini box number 5 komite bonus guarantee chebo 50,000. Sibelchigei bonus guarantee ko lazima iureren box number 5 five times. Any other box ko tiegei kityo ngan bahati neng'ung'et ak rabisiek chekenyoru. Good thing ko kakolechin congratulations, you've won this amount, ko within 5 to 10 seconds inyoru rabisiekuk instantly eng M-Pesa. Another secret nebo urerietab box ko suppose iureren konyil chechang. The more iurereni konyil chechang, ko the high chances ibelchigei rabisiek chemite barak. That's the secret. So testai iureren urerietab box konyil chechang sibelchigei rabisiek chemite barak. So chil *883# ak ilewen your lucky box siomokan ak rabisiek. Haya, tuendelee na maswali. Kuna Dennis, msalimie sana producer Matrixx na umwambie anafanya kazi mzuri, amesaidia wasanii kuwainua sana. These are the people that we need to appreciate behind every artist mwenye ana trend saizi.
Aya, Brian Odi, msalamie sana producer Matrix. Matrix, for example, nataka unimentor, is it possible and how can I reach you? Otherwise unafanya kazi mzuri and congratulations to you.
Thank you.
Anauliza kama anaweza taka kuwa mentored by you.
Mentored kimuziki ama kiproduction?
Sijui sasa.
Mentoring sana sana kama ni kimuziki ni sawa. Utakuja nitakumentor na tutafanya kazi pamoja, lakini kimuziki hapo kidogo, maybe watafute msanii mwenzake wamfanyie mentoring. Yeah.
Aya, Robert anafanya kwa kaunti gani? Mimi ni mwimbaji kutoka Transmara East na ninaitwa Sayona Boy. Ningependa kukuja kwa production house yake.
Uasin Gishu County ndio napatikana, Eldoret Town.
Eldoret Town.
Yeah.
Vince, nimetafuta namba yako sana, niko Eldoret, lazima nifike studio yako. Unaweza rudia hiyo namba?
Naweza rudia namba 0795846779.
07?
95846779.
Okay. Yeah. Enoch Kirui, congratulations to you, bro. Keep focusing, keep going, utafika mbali. I love the way you produce your music. Manchester Duncan, msalamie sana producer Matrix na umwambie nilimjua through Tsunami. Hiyo ngoma alitoleanga Tsunami ilikuwa kali sana. Otherwise mwambie ako tu sawa na tunampenda. MC Alande Step Kosa, niko Chepalungu Sigor, ati watching the show, msalamie sana producer Jackie na umwambie tutafika Eldoret tumpatie support. Otherwise endelea kufanya wasanii wetu washine. Bethwel, muulize producer Matrix ni secret gani anatumianga sana sana ndio nini beats zake zikae different and unique.
Okay, actually the secret behind it ni kwamba mimi nakuanga updated sana, especially kwa software zenye natumia. Each and every time software inatokea, unanipata niko nayo. That is because sitaki tu muziki ya Kalenjin ibaki hapo. Nataka iende level ingine. Yeah.
Wow. Hamon, msalamie sana producer Matrix. Ana produce pia gospel ama ni secular pekee?
Nafanya muziki yote. Nafanya genre yote.
Hata reggae, yani muziki yote.
Yeah, muziki yote. Sija categorize niseme kwamba nafanya secular ama nini. Utanipata niko kwa choir, niko kwa gospel, Niko kwa secular.
Kwa secular.
Yeah.
Oh, wow. Plangat Abraham, salamie sana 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 producer Matrix na umuulize advice, since yeye ni producer, amejifunza mengi about music na what an artist can learn from him ili aweze kutoa muziki yenye itaenda sana. So, what advice can you give kwa wasanii wakikuja studio kurecord muziki?
Advice yenye naweza patia msanii ni kusikiza muziki mingi. Usikuwe tu unasikiza secular peke yake. Hakikisha kwamba unasikiza muziki category tofauti tofauti. Sikiza reggae, sikiza nini, benga, sikiza ohangla, sikiza afropop. So that kesho unaweza chukua mistari kutoka huko ndani na ucombine, at least unakuja na kitu yenye inafanya vizuri.
Oh, so lazima like ukuwe una research, unasikiza different
different touches. That is it.
Hiyo inatupeleka kwa swali ya huyu anaitwa Valley Boy. Producer Matrix, are you able kujua or tell msanii akikuja kwa studio kama hajaandika nyimbo vizuri ama hajajipanga? Yaani tu amekuja tu abrupt na anataka kutoa ngoma. Such artists, how do you assist them?
Wasanii kama hao mimi huwa nawatuma kwa songwriters. Mimi kama Matrix Empire niko na behind songwriters wenye wako sawa.
Oh, wow.
Niko na songwriters wenye wako sawa. You know, hana talent ya kuimba lakini kwa kuandika mistari ako sawa. Niko nao wenye watakusaidia.
Wow. Hey,
but sasa hiyo itakuwa ni additional charges. Haiwezi kuwa na ile bei ya audio.
So tuseme Matrix, mimi nimekuja na nataka nyimbo. Huyo songwriter sasa anauzaje hiyo nyimbo? Like maybe na kuna maybe watu wameuza manyimbo na zimetrend.
Songwriter mnaelewana na yeye.
Oh, ni personal.
Nikisha tu present kwa songwriter, muende mnegotiate na yeye, bas. Mkishaelewana sasa ndio tunarudi tuanze kuunda beats. Bas turecord.
Kwa sababu unapata wasanii wengi, kuna wengine wako na challenge, wako na sauti pia, lakini sasa uandishi wako chini. Sasa wanahitaji kusaidiwa pia. Yeah.
So speaking of that, kuna hii scandal ya kina Tsunami yenye ilikuwa inaenea wakisema waliuziwa nyimbo, watu wawili waliuziwa nyimbo na mtu mmoja.
Yeah.
Was it true? Alafu pia nyinyi kama producers, tuseme msanii amekuja ametoa nyimbo, umesikia tu lyrics inaenda hivi, mbona ukuje urecord tena msanii mwingine na the same lyrics?
Ile scandal ikitokea, utapata kwamba wale wasanii wawili walikuwa wamesaidiana kwa kuandika na kupeana coaching wakati walikuwa wanaimba. So utapata ile wimbo ya pili yenye ilileak, si kutolewa kwa studio yangu actually. So it was not my studio. So ule mwingine ali double deal mwingine. Sasa ndio maana mambo ikatokea hivyo.
So inafaa wewe advice yako unaweza waambia nini wasanii?
Msanii pia haifai awache wimbo kwa studio sana. Kwa sababu ukiangalia ile wimbo ilikaa kutoka mwezi wa, ilimaliza karibu mwezi 3.
Nini inafanya nyimbo ikae kwa studio hiyo masaa zote?
Utapata msanii ako na mipango vile anafaa kurelease hizo mawimbo.
So anakuachia kama producer?
Anakuachia. Maybe ametarget season fulani. Kuna msanii anaweza record wimbo December, anataka kutoa mwezi wa pili kwa sababu ya Valentine's maybe. Sasa ndio maana unaona hiyo wimbo inakaa kwa studio. Songwriters pia wanafanyanga hiyo mchezo, lakini sasa tukishakupata na hiyo makosa, punishment yako tunaijua. Yeah.
Okay, Yvonne, msalimie sana producer Matrixx, muulize kama ako single or taken. Otherwise, naona Eldoret si mbali, naweza travel.
I'm not single actually. Wanasema behind a successful man, there is a woman.
yes, Yes.
Yeah, wow. Siwezi kuwa single.
So soko hauko?
Siyuko soko.
Huyu atravel tu kuja record ngoma ya gospel.
Kuja record tu muziki.
Ama ya love. Haya, kuna Lashim, salimie sana producer Matrixx na umwambie tunafurahia kazi yake. Anajiona wapi in the next probably 1 year?
Okay, wasanii wakiendelea kujituma vizuri, waendelee kuimba vizuri vile inafaa. Mimi na wasanii wangu najiona to the, you know, worldwide.
Yeah. Mtakuwa mmegrow.
Tutakuwa tumegrow sana.
Haya, Matrixx, because of time, maybe ni nini ungetaka kuambia mafans wako, wasanii? Najua wasanii ni wengi, unaona wengi wanauliza tu namba yako, uko located wapi, wamekuwa wakikusikia, they really want to come, charges yako. Those are the things zenye naona most of the artists wanauliza. Pengine maybe you talk to your fans and also you address hizo issues.
Okay, tukianza kwanza na charges, nimepeana namba kwa inbox.
Unaweza rudia tu?
Namba yangu ni 0795846779. Tarudia tena, 0795846779. Napatikana Eldoret. Place inaitwa Sinai. Na mambo ya pesa tuongelee inbox tafadhali, kwa sababu ya one twos. Kwa wasanii, wasanii mjitume, wasanii muandike muziki. Sisi kama producers tuko pale kuwasaidia. Yeah.
Wow. I know watu wanakuwatch, your friends, maybe uwapatie salamu salamu as we wind up.
My friends, niko na marafiki wengi actually. Lakini salamu kabisa natuma nyumbani, you know, ground. Kuna wale wasee wako Kapcherop, kuna wale wasee wako Benon, Kapsiglai, you know, Ziwa, Kachibora, hizo places. Wajamaa wengi sana. Siwezi, nikianza kuwataja saa hizi hatuwezi maliza.
Yeah.
Yeah.
Wow. So, chitab Kalenjin eng studio eng betutab rani kakimite ak producer Matrixx nebo Empire Studio. Empire Studios komite olin bo Eldoret Town. Iwendi kityo kwa LD Town, ulizia tu Empire Studio iko wapi, angen ale akoi kekonin guidance mpaka ufike pale utoe ngoma yako. Ni producer mkali sana, ako juu sana, sana, sana. So, kora, you can reach out to him. I think mko na social media handles?
Yeah, niko nazo.
Facebook ni?
Facebook ni Producer Matrixx. TikTok, Producer Matrixx 254.
Yeah. Wanaweza kupata pale.
Hapo ndio watanipata.
Yes, so chitab Kalenjin, hapo ndio unaweza pata Producer Matrixx for more and ukitaka muziki na kila kitu. Kora bwatun ale kitesetai kikoitoi rabisiek eng mashabiki chechoket, imuchi ibelchigei up to 300,000 Kenya shillings. Ne neyai sibelchigei rabisiechu? Ichile kityo *883# kokonin five boxes. Boxes ichu tugul mut kotindoi rabisiek, kobate box number 5 komite bonus guarantee chebo 50K. Ne neyai sibelchigei this 50K? Ichile *883#, lewen box number 5 five times. Any other box koimuch ibelchigei from 100 shillings up to 300,000 Kenya shillings. Winners, mite Ruth Chepkirui kakobelchigei inendet 50,000, mite Dorothy Korir kakobelchigei inendet 50,000, Diana Chepkwony kakobelchigei inendet 78,000, Andrew Koech kakobelchigei inendet 98,000, mite Brian Tarus kakobelchigei inendet 68,000, mite Maureen Kiprop kakobelchigei inendet 45,000, ako mite kora Sheila Chepkoech kakobelchigei inendet 68,000, Rispa Chepchumba kakobelchigei inendet 72,000, ako mite kora Diana Cherop kakobelchigei inendet 55,000. Chotok ko alak among the winners chetesetai kobelchingei rabisiek eng urerietab box. Ichile kityo *883# ak ilewen your lucky box. Box number 5 ko lazima ureren five times sinyoru chance ibelchigei bonus guarantee chebo 50,000 Kenya shillings. Right after this, ebendi konyoru msanii age eng studio, maswali zikuje akotestai kora ureren, ochil *883#. From ane ak Robert ak DJ Matrixx, producer Matrixx, kele nita bye.